Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Uhaligani mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa wenye baraka tele, ambapo tunakutana katika chaneli yako penda kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika anga zima la kimichezo, hususan unazungumzia wale ambao wanashiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu ya Young Africans ambako kutoka kule nchini Ethiopia. Unafahamu ya kwamba wapo pale ukiweza kushuhudia wakijiandaa kurejea Tanzania mara baada ya ushindi wa bao 1-0 mbele ya klabu hapa nazungumzia ya CBE ya Ethiopia, ambapo klabu ya Young Africans iliondoka na ushindi wa bao 1-0 na kupata mtaji wa kuja kuweza kucheza hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Yapi ambayo yameweza kujiri huko kunako katika anga la kimichezo ambako Baleke daiwa ya kwamba ameomba Young Africans kama wako tayari na wana mpango naye waweze kumpatia nafasi ya kutosha kwenye kikosi hicho ama vipi waweze kumwachia kuondoka. FEI TOTO kurejea Yanga kutokana na matokeo mabovu ambao wanayapata. Hapa nazungumzia klabu ya Azam yanaweza kumfanya kuondoka ndani ya kikosi hicho mapema kabisa bila kupata shida yoyote. Mchezaji huyo huenda unaambiwa ameomba kuondoka ndani ya kikosi hicho. Yapi yanayoendelea kwa sasa? Yote majibu yake ninayo hapa, ila cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Ungana nami mwanzo mwisho kwenye kukupatia kile kinachoendelea kwa siku hii ya leo. Unaona bana, leo klabu ya Simba itakuwa uwanjani kumenyana dhidi ya Al Ahly Tripoli. Inaelezwa kwamba kuna moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli ambao Simba walikuwa wakiweza kuwataka, lakini leo pengine ndo wanaweza wakawaadhibu. Hapa nazungumzia klabu ya Al Tripoli ilimsajili mshambuliaji wa kati Mabululu mwenye umri wa miaka 32 ambaye jina lake halisi ni Agostino Parisiansia kutoka klabu ya Ittihad Alexandria ya ligi kuu ya Misri kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 4.4. Huyu Mabululu analipwa mshahara wa dola 50,000 sawa na shilingi milioni 136 za Kitanzania kwa mwezi. Striker huyu msimu uliopita alicheza mechi 25 akapiga mashuti 63 huku ni 20 tu kati yao yalikilenga lango, akafunga mabao 11, lakini matano ni ya penati, zote alipiga kulia kwa kipa. Unaona bana, Mabululu huyo ambaye anakwenda kukutana na hapa nazungumzia Simba Sport Club. Lakini mdau anauliza kwa kiwango ambacho Young Africans waliweza kukionyesha kwa siku ya jana. Yanga wamecheza mchezo wao dhidi ya CBE, lakini mashabiki na wadau wa soka wanaoijua Young Africans wanajiuliza Yanga imepatwa na nini kutokana na kiwango ambacho walichokicheza ama walichokionyesha. Bado nawaza walimfungaje Simba? Unaweza usinielewe, ila kila nikiangalia Yanga ya msimu huu licha ya kupata matokeo bado unaona kuna namna haipo sawa kama ya msimu uliopita. Kujaa kwa mastaa wengi muda mwingine kunachangia timu kuto flow vizuri, mfano kama kule Ulaya PSG haina kombe la UEFA. Kuna wakati hata nikitizama Simba baada ya michezo yake ya ligi bado nawaza kwani walifungwaje kwenye mchezo wao wa ngao lile bao moja. Anyway, Yanga ijitathmini kama inataka kufika mbali kimataifa na kutoa mataji yote msimu huu hapa nchini. Mzee wa mida, unaona bana, akiweza Kuzungumzia hilo. Lakini shabiki wa klabu ya Simba Fumbo Khan yeye pia aliweza kuwaambia Young Africans kwamba Yanga wakiendelea na huu utoto group stage hawatoboi. Unaona bana, watu wengi wamezungumzia kihusiana na kiwango ambacho Young Africans walikionyesha katika mtanange huo mkubwa kabisa ambao klabu hapa nazungumzia hapa nazungumzia huu mchezo dhidi ya CBE. Watu hawakupendezwa kabisa na kile kilichoweza kutokea. Mchambuzi anaandika kwamba sitoshangaa Yanga wakitolewa na CBE. Yanga wakikutana na timu bora hawatoboi na siwaoni wakifika mbali msimu huu, labda wabadilike, lakini kama wataendelea kucheza hivi hawafiki hata robo fainali. Sitoshangaa Yanga wakitolewa na CBE mchezo ujao kwa sababu timu haichezi vizuri na wanakosa nafasi nyingi za wazi. Prince Dube kakosa nafasi tatu ingawa katumia moja, lakini pia Aziz Ki naye kakosa nafasi mbili. Chama na Max Nzengeli naye, so ili waweze kuwatoa CBE wanatakiwa kuongeza umakini. Kama haitakuwa hivyo kwenye mchezo ujao, sitoshangaa wakitolewa kwa sababu ili goli moja linaweza kurudishwa. Hizi nafasi ambazo Prince Dube amekosa, kama angekuwa Leonel Ateba angeondoka na hat-trick leo hii kwenye mchezo dhidi ya CBE. Kama CBE wangekutana na Simba hii ya sasa wangepigwa za kutosha, kwa sababu Simba ni wazuri sana kwenye matumizi ya nafasi kuliko Young Africans. Unaona bana, akiweza kulizungumzia issue hiyo hivyo kuhusiana na kile kilichoweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa watu wanasema ya kwamba pengine ubora wao umeshuka kutokana na kile kilichoweza kutokea. Wamba wanasema Hamisa asilegeze, ashikilie hapo hapo, yani kutokana na kiwango ambacho Stephane Aziz Ki amekionyesha kwa siku ya jana, watu wanasema ya kabisa waendelee kushikilia pale pale ili mwamba makali yake yapungue. Ukipitia maoni ya wadau wanasema kwamba Sospeter Chalo, Hamisa Mobetto unalaana kwa kweli, mwamba kabakiza na nguvu za kuendea chooni tu. Unaona bana. SMG Platinum wanasema kwamba Hamisa shikilia hapo hapo usiachie mama, hakikisha na huo unaona bana. Michael William anasema huo sio uchambuzi, akatoka timu ya taifa kachoka, huyo naye ni binadamu sio roboti, ngoja kuna siku utamchambua vizuri, ngoja tusubiri. Anaitwa Michael William. Kwa hiyo na nyie mnataka Master Key, mnaona wivu yani, kuanzia mtoa posti mpaka nyie wanaume suruali mnaojiita ufahamu. Haya, jiandaeni. Unaona bana, makolo wenu amkumbuki, yani akiwakumbushia kilichoweza kutokea. Unaona bana. Mashabiki wengi wanaokuja kutoa posti hapa ni mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club, wakionekana kutokupenda kile kilicho onekana. Alex Ngeleza, mchambuzi wa soka, anasema kwamba Dube ana tofauti na Molinga kutokana na aina ya magoli ambayo anakosa, na sio kwenye mchezo wa leo tu, hata kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar alikosa magoli mengi sana. Unaona bana, watu wakiweza kuzungumzia hivyo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, na wewe hapo utuelezee na wewe umeona nini kwa hiki ambacho klabu ya Young Africans wanakipitia kwa sasa, jinsi kikosi kilivyo kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hapa nazungumzia katika mchezo huo ambapo inaelezwa kwamba FEI TOTO pengine mara baada ya timu yake kupata sare, unaelezwa furaha inazidi kutokomea kwa kile kinachoonekana watu kutoweza Kupendezwa na kiwango chake kikubwa, lakini timu ambayo anachezea watu hawafurahishwi na matokeo ambayo wanayapata. FEI TOTO pengine inaelezwa kwamba dirisha dogo la usajili kati ya Simba na Yanga wapo wanapigania kuweza kupata saini yake. Je, ni wapi ambapo mwamba huyu anaweza kadondoka mapema zaidi kuliko sehemu nyingine? Hilo ndo jambo ambalo linasubiriwa kwa sasa, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment juu ya taarifa hii kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa.